Karibuni katika makala hii ya habari za siasa, na makala hii inahusiana na siku ya leo ambapo chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, kinatimiza miaka 48 tangu kilipoasisiwa. Hata hivyo, lengo la makala hii sio kuipongeza CCM kwa kutimiza miaka 48, bali kufanya tafakuri kuhusu endapo birthday hii ya CCM leo ni ya mwisho kwa chama hicho kikiwa chama tawala. Kwa sababu kama unavyofahamu, Oktoba mwaka huu kutakuwa na uchaguzi mkuu. Sasa je, inawezekana kwamba hii ni birthday ya mwisho kwa CCM ikiwa madarakani na kwamba birthday yake ijayo mwakani itakapotimiza miaka 49 chama hicho kitakuwa chama cha upinzani? Je, hilo linawezekana? Ndio msingi wa makala hii. Lakini kabla ya kuingia katika makala hii, niwashukuru nyote mnaotembelea channel hii na wakaribisha wale ambao mnatembelea kwa mara ya kwanza, na endapo hujafanya hivyo na ikikupendeza, basi unaweza kusubscribe na kuweka notification on ili kila video mpya ikiwekwa uweze kufahamishwa. Kadhalika, licha ya habari hizi za siasa, channel hii pia ina habari za intelijensia, habari za kimataifa, kitaifa, chambuzi, matukio, na kuanzia wiki ijayo kutakuwa na kozi za bure zitakazowekwa hapa. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwako sio tu kuhabarika bali pia kuelimika. Baada ya kuongea hayo, nielekee kwenye mada husika. Kama nilivyosema awali, leo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2025, chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, kinatimiza miaka 48 tangu kilipoasisiwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977. Sasa historia ya CCM ya miaka 48 haiwezi kutosha kwenye makala fupi kama hii, na wala si lengo la makala hii kurudia historia ya chama hicho. Hata hivyo, tagusia tukio moja la msingi ambalo kwa mtizamo wangu ndilo lililoibadili CCM kutoka msingi wake wa asili na kuwa CCM hii tuliyo nayo wakati huu. Mwaka 1985 muasisi wa chama hicho Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aling'atuka katika nafasi ya urais. Ndio alikuwa rais wa Tanzania wakati huo. Aling'atuka madarakani na badala yake urais akakabidhiwa marehemu Ali Hassan Mwinyi ambaye alikuwa ni makamu wa rais wa Nyerere. Hata hivyo, Mwalimu Nyerere aliendelea kuwa mwenyekiti wa CCM mpaka mwaka 1990 ambapo aling'atuka tena katika uongozi wa chama hicho tawala na badala yake uongozi huo ukakabidhiwa kwa marehemu Mwinyi. Miaka miwili baada ya marehemu Mwinyi kuchukua hatamu za uongozi wa CCM, kulitokea tukio moja kubwa sana na la msingi sana katika historia ya CCM. Pengine utakuwa umeshawahi kusikia kitu kinachoitwa Azimio la Zanzibar. Hili lilitokea mwaka 1992. Bila kuingia kiundani kwa nini kilichotokea, azimio hili linatajwa kwamba ndilo lililozika msingi wa asili wa CCM wa siasa ya ujamaa na kujitegemea. Lakini pia Azimio la Zanzibar linatajwa kwamba ndilo lililozika kilichokuwa kinaitwa Azimio la Arusha. Azimio la Arusha kwa kifupi kabisa lilikuwa ni tamko lililobeba msingi wa itikadi ya ujamaa na kujitegemea katika masuala ya afya, katika masuala ya elimu, katika kilimo. Ni msingi hasa wa siasa za TANU ambayo baadaye iliungana na Afro Shirazi Party na kuunda CCM ilikuwemo katika hiyo Azimio la Arusha. Kwa hiyo Azimio la Zanzibar la mwaka 1992 linatajwa kwamba ndio lililoichimbia kaburi Azimio la Arusha. Kadhalika inaelezwa pia kwamba azimio hilo ndilo lililoizika rasmi siasa ya ujamaa na kujitegemea. Kwa hili ni tukio la muhimu sana kwa sababu msingi wa asili wa CCM kilikuwa ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Lakini baada ya kutoka mwaka huo 1992, baada ya hilo Azimio la Zanzibar, CCM ilianza kujiweka karibu na wafanyabiashara, ilhali kabla ya hapo umiliki wa mali binafsi ilikuwa ni kitu ambacho sio popular na kilikuwa hakiruhusiwi.
Kwa hiyo mabadiliko haya yaliendelea kutoka wakati huo na mpaka sasa hivi, kwamba kwa kiasi kikubwa CCM ni chama ambacho kimeshikiliwa zaidi na wafanyabiashara kuliko, ni vigumu kusema CCM bado ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Mpaka kuna watu wakati mwingine huwa wanafanya utani kwenye ile alama, kwenye nembo ile ya CCM ya jembe na nyundo, huwa wanaweka pale bunduki na upanga, kwa kumaanisha kwamba chama sasa kimetoka katika mikono ya wakulima na wafanyakazi, kimekuwa mikononi mwa mafisadi. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ni tukio moja kubwa linalohusiana na historia ya CCM. Lakini mwaka huo huo 1992 ndipo mfumo wa vyama vingi uliruhusiwa, Julai 1992. Kwa hiyo vyama vingi viliruhusiwa wakati ambapo CCM nayo ilikuwa imeingia katika haya mabadiliko. Yaani kwa hiyo CCM ilikuwa kama imezaliwa upya kutoka chama cha wakulima na wafanyakazi na kuwa chama hiki tunachokiona hivi sasa. Kingine kuhusiana na CCM ni kwamba ina mambo mengi mazuri ambayo imeyafanya. Moja ni kujitahidi kadri ilivyoweza kudumisha umoja na mshikamano wa Tanzania, japo kumekuwa na changamoto kubwa sana katika hilo. Hata hivyo, pengine mazuri ya CCM yanafunikwa na mabaya yanafunikwa na changamoto, pengine tusitumie neno mabaya, yanafunikwa na changamoto mbalimbali zinazoikabili Tanzania, kwa sababu CCM kama chama pekee ambacho kimekuwepo madarakani tangu mfumo wa vyama vingi uanze mpaka leo, hakiwezi kukwepa lawama pindi Watanzania wanapohoji kwamba kwa nini nchi yetu ni maskini, kwa sababu ni kweli Tanzania ni moja ya nchi maskini sana duniani. Hata hivyo, hakuna sababu moja kwa nini Tanzania iwe maskini. Kwanza, la msingi kabisa, kwa kiasi kikubwa Tanzania ni nchi yenye amani. Ndiyo, kuna matukio haya watu wanaitwa WatuWasiojulikana, kuna matukio ya utekaji na vitu kama hivyo, lakini sio kwa kiwango cha kusema kwamba Tanzania sio nchi yenye amani. Kwa kiasi kikubwa Tanzania ni moja ya nchi zenye amani kubwa sana barani Afrika. Ukiangalia yanayojiri kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ukiangalia nchi kama Sudani na vitu kama hivyo, kwa hakika Tanzania ni nchi yenye amani kubwa, na CCM wanaweza kupata pongezi katika hilo. Sasa lakini kwa kuwa na amani ina maana kwamba ingeweza kuchangia Tanzania kupiga hatua kiuchumi. Na kwa nini Tanzania iwe maskini ilhali ina kila kitu? Ina madini ya kutosha, ina wanyamapori wa kutosha, ina mbuga za wanyama, ina milima, ina mito, ina maziwa, ina kila kitu. Kwamba Tanzania ilipaswa kuwa tajiri zaidi ya Botswana, nchi ambayo inafanya vizuri sana kiuchumi barani Afrika. Tanzania inapaswa kuwa tajiri zaidi ya Mauritius, nchi ambayo nayo inafanya vizuri sana katika uchumi barani Afrika. Lakini hali ya uchumi inazidi kudidimia, na kunakuwa na takwimu, sijui GDP, sijui vitu gani, lakini ukweli asilimia kubwa ya Tanzania ni maskini, na jitihada za kuwakwamua Tanzania katika umaskini zimekuwa sio kubwa sana. Lakini moja ya matatizo ambayo pengine yanachangia sana CCM kushindwa kuwajibika vya kutosha ni viwili. Cha kwanza, chama hicho kimejikita zaidi katika mafanikio, yaani katika kuelezea mafanikio, which is fine, kama kuna mambo mazuri unatakiwa uyaongelee, lakini unapoongelea mafanikio ni muhimu pia kuongelea changamoto. Kwa hiyo mara nyingi hata leo katika sikukuu hii ya kuadhimisha miaka 48 ya CCM ni nadra kukisikia chama hiki kikikiri kwamba hapa tumepotoka, tunatakiwa tufanye zaidi katika hili. Wao wanajikita zaidi katika takwimu za mafanikio, na vizuri kuzungumzia mafanikio, lakini huwezi kutatua tatizo kama ukiri kuwa lipo. Kwa hiyo hii ni moja ya changamoto. Pili, uongozi wa chama hicho, viongozi wengi wa chama hicho wamekuwa kama wakiwapuuza wananchi kwa ujumla, kwa sababu mafanikio ya nchi ni yametokana na CCM, lakini idadi ya wana CCM ni ndogo, ni takriban watu milioni 10 kwa wanachama wanakadiriwa kuwa milioni 10 kwa makadirio ya juu. Idadi ya Watanzania ni zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo ni wazi kwamba ni mchango wa Watanzania wenyewe ndio uliofanikisha mengi mazuri, licha ya uongozi wa CCM kuwepo tangu wakati huo mfumo wa vyama vingi ulipoanzishwa. Kwa Kwa hiyo mara nyingi utakuta viongozi wa CCM wanachukua credit kwa yale mazuri yaliyofanyika na pengine kuneglect ukweli kwamba Watanzania wana mchango wa namna fulani. Sasa ndio tunafika mahala pa kujiuliza kwamba kweli nchi imekuwa na changamoto hizi, na ni swala ambalo si siri, kuna Watanzania wengi wameichoka CCM na wameichoka kwa sababu kama ukisikiliza kauli za viongozi, kuna wengi wanakwambia CCM itatawala mpaka itakapochoka yenyewe. Wengine wanasema CCM itatawala milele. Pengine wana haki ya kusema hivyo kwa sababu labda unaonekana hakuna chama cha upinzani ambacho kinaweza kutoa upinzani wa kutosha kiasi cha kuiondoa CCM madarakani. Hata hivyo, juzi tumeshuhudia Chadema wakifanya mkutano wake mkuu. Tumeshuhudia jinsi gani Watanzania wengi wamevutiwa, wameguswa na kilichokuwa kinaendelea katika chama hicho. Tumeshuhudia mwenyekiti mpya wa chama hicho Mheshimiwa Tundu Lissu alivyogusa hisia za Watanzania wengi. Yayumkinika kusema kwamba Chadema wanaweza kutoa upinzani mkubwa katika uchaguzi mkuu wa hapo Oktoba. Je, wataweza kuitoa CCM madarakani? Hilo ni mapema mno kulisema sasa hivi, kwa sababu wakiweza, maana yake hii itakuwa ni birthday ya mwisho CCM kuwa madarakani. Mwakani tarehe kama ya leo CCM itakuwa ni chama cha upinzani endapo Chadema watafanikiwa kuitoa CCM madarakani. Lakini hilo la kama wataweza au hawatoweza ni swala ambalo nadhani linahitaji makala nyingine nzima kujadili na kuangalia nini ambacho Chadema wanahitaji kukifanya kukabiliana na mlima wa changamoto dhidi yao kufanikiwa kuitoa CCM madarakani. Lakini moja la msingi ambalo CCM wanaweza kulifanya siku kama ya leo ni kutafakari sio tu mazuri waliyofanya, lakini jinsi pengine walivyowaangusha Watanzania na changamoto mbalimbali ambazo Tanzania inakabiliana nazo na chama hicho kimechangia katika hizo changamoto. Basi nawashukuru kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema, asanteni na kwaherini.